Mzigo unamwonyesha mwanamke akiwa anatembea kwa kunyata huku akiwa ameshika kisu. Sura yake inaonyesha kama vile amechafukwa, yani sura ya makasiriko, kama vile kuna mtu kamfanyia kitu cha ajabu, ndo anaenda kulipa kisasi. Moja kwa moja akafika na mkalia mwanaume juu, yani kama vile anamtunuku kwa staili ya juu. Mwamba ndo anastuka, anashangaa kakaliwa juu. Ghafla binti anaanza kushusha visu vya tumbo kwa mshikaji, na sio kwamba kachoma mara moja, yani kamshushia mshikaji visu vya kutosha. Kumbe ni ndoto bana. Jamaa ndo anastuka kutoka usingizini, anaangalia kulia kwake, hamuoni aliyelala naye. Akaenda kumwangalia labda yuko chooni, lakini hayupo. Akatoka chumbani ili aende kumwangalia mazingira ya nje. Kwenye harakati za kumtafuta akamkuta jikoni, lakini vitu anavyofanya huyu mwanamke huku jikoni jamaa hamuelewi. Akafunga mlango wa jikoni taratibu, huku akipanga kutoroka kabisa kwenye nyumba yake. Yaani ni nyumba yake na anataka kutoroka. Kufika mlangoni ili afungue atoke nje, mlango umefungwa na funguo haipo kwenye kitasa. Humu ndani wanaishi wawili, jamaa na mke wake, nikimaanisha kuwa kwa kuwa mlango umefungwa na mlango haujafungwa na jamaa, basi itakuwa kaufunga mke wake. Hapo hapo akapata wazo la kumpigia mchungaji aliyowafungisha ndoa, lakini mshikaji yupo kwenye hali ya wasiwasi kinoma. Halo baba, Bwana Yesu asifiwe, na kuomba uje nyumbani muda huu, mke wangu kafunga milango yote ya nyumba na yupo jikoni, kuna kitu anakiandaa, nahisi ananiandalia sumu. Baada ya kukata simu akashika kiti na kukaa nacho, yani kama vile anajilinda. Huo ni utangulizi wa filamu hii inayoitwa Compromise. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata filamu mpya nitakazokuletea, na pia usisahau kulike video hii. Swali linakuja, kwa nini kidume kama huyu anamuogopa mke wake kiasi hiki? Huyu binti anaitwa Jessica, ni mke wa mtu, yani kaolewa. Hapa anatoka kazini akiwa anaendelea kuongea na simu kama kawaida. Ni mdada fulani hivi msomi, tena mwenye kazi yake nzuri tu. Kafika nyumbani kama kawaida, kapaki gari. Alipoingia chumbani, anamkuta mume wake amelala na mwanaume mwingine, tena kwenye kitanda chao. Lakini huyu mwanamke alilala na mume wa mtu bila kujua. Kumbe umeoa? Eti jamaa anajifanya kumkataa. Kwani we nani? Yaani tumelala wote unaniuliza mimi nani? Kwani umeoa? Jessica hakutaka kufanya kitu chochote kwao, maana akili yake kama vile imeganda kwa ajili ya hilo tukio lililopigwa na mume wake. Akaenda moja kwa moja jikoni kuandaa chakula taratibu, kisha akaweka msosi mezani na kuwakaribisha wafumanizi wake. Chakula kinalika sasa. Baadaye huyu mwanamke aliyofumaniwa na mume wa mtu alijitetea kuwa alikuwa hajui kama jamaa kaoa, kwa hiyo Jessica akamwachia. Shughuli inabaki kwa jamaa. Huyu mwamba anaitwa Daniel. Daniel baada ya kufumaniwa na mke wake amekuwa hana amani kabisa kwenye nyumba yake, mpaka amekuwa anatembea kwa kunyata kila anaporudi nyumbani, kwa sababu mke wake hajaonyesha hali yoyote ya kukasirishwa na hilo jambo. Kwa hiyo hiyo hali inampa wasiwasi jamaa kinoma. Usiku jamaa halali, na sio kwamba halali eti hana usingizi, hapana, ila halali kwa sababu anaogopa, anahisi akilala tu mke wake atamuua. Huyu mdada anatufundisha kuwa ukimya ni silaha mbaya sana kwa mtu au watu waliokukosea. Yaani Jessica hata akiamka kwenda chooni tu jamaa anapata wasiwasi kinoma. Asubuhi imefika, Jessica anaonekana na furaha sana na kamwandalia mume wake kifungua kinywa. Nimekuandalia mayai, nataka ufurahie. Tena anaonyesha tabasamu kama lote. Hapana, mi sina njaa. Kwa nini? Mi sina njaa tu, nataka ule. Hapo binti kaonyesha ubabe kidogo. Jamaa akaona he, ngoja nile tu. Jessica alipomaliza kula akamkisi mume wake kisha akaelekea kazini. Jamaa bado haelewi, yaani mke wake kamfumania na mwanaume mwingine na hajasema chochote. Sio kwa ubaya jamani, ila mwanamke wa bongo ungeweza. Daniel ikabidi aende kumwelezea rafiki yake, mke wangu kanifumania na hajasema wala kufanya kitu chochote mpaka sasa. Kakufumania na nani? Kanikuta nimelala na Sara kitandani kwetu. Yaani kakufumania humu ndani? Ndiyo. Hivi unafeli wapi mshikaji wangu? Kwa nini umemleta Sara humu ndani? Yaani akili za wanaume kikweli mimi nachanganyikiwa. Leo asubuhi kaniandalia kifungua kinywa na kanilazimisha nile, na ulikula. Ndiyo bro, hivi unapenda maisha yako kweli? Kama kakuwekea sumu je? Jamaa akirudi nyumbani anashindwa kulala kitandani kwa sababu ya kuogopa kuuawa. Sasa leo asubuhi jamaa akawahi kumwandalia kifungua kinywa mke wake, akamkaribisha vizuri mke wake. Jessica hakukataa, lakini wakati anataka kula Daniel akasema kuna kitu nataka tuongee. Baada ya kusema hivyo tu Jessica akasema asante kwa chai, kisha akaondoka. Jessica alipotoka kazini akakuta nyumba imepambwa kiromantic, yaani kila kona ya nyumba mwamba kamwaga maua mekundu tu.
Anafanya haya yote ili mke wake amsamehe. Mwanamke akaanza kulainika moyo taratibu. Kama kawaida, usiku jamaa halali kwa sababu anaogopa kufanyiwa tukio la ajabu na mke wake. Mwanamke amelala, lakini jamaa anazunguka zunguka chumbani tu, yaani mpaka jamaa akafikia hatua ya kuchukua ndoo ya maji na kutia miguu ili mradi asilale tu. Na asubuhi ilipofika, usingizi hauzuiliki bana, akawa ameshapitiwa na usingizi. Mke wake akampandisha kitandani na kumweka vizuri. Sasa usingizi ulipoanza kuisha, akajikuta yupo kitandani. Oya, alishtuka kinoma. Mi usiku kucha nilikuwa nimeweka miguu kwenye ndoo ya maji, sasa imekuwaje nijikute nimelala kitandani? Jamaa akaona hii hali imezidi sasa, nitakuja kufa bure humu ndani. Akaamua kuwaita baba na mama yake pamoja na pasta aliyowafungisha ndoa, akiwemo na rafiki yake. Lengo la kuwaita ni kutaka kutubu kuwa alimkosea mke wake kwa kumchiti na mwanamke mwingine na anamwomba msamaha kwa hilo. Lakini kabla hajaanza kukiri, mke wake akamzuia kwa kumwambia mi nina mimba, kwa hiyo asiwaambie wazazi chochote kuhusu ugomvi wao, na tayari ameshamsamehe kitambo tu. Kwa kuwa wazazi waliitwa tu bila kujua anaenda kuambiwa kitu gani, ikabidi abadilishe mada kwa kusema amewaita kwa ajili ya waambie kuwa mke wake kwa sasa ni mjamzito. Kwa pamoja walifurahi sana, na Daniel pamoja na mke wake walimaliza tofauti zao. Huu ndo mwisho wa filamu hii. Tukutane kwenye filamu nyingine kali nitakazokuletea. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.